Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Kuresoi, kaunti ya Nakuru, huku ripoti za hivi punde zikiarifu kwamba watu kadhaa wamejeruhiwa na takriban nyumba 10 zimeteketezwa kufuatia mzozo baina ya makundi mawili hasimu. Aidha, tunaarifiwa kwamba maafisa wa polisi wameshika doria katika eneo hilo kwa sasa. Ni hapo jana tu ambapo mtu mmoja aliuawa na wengine watano wakajeruhiwa kwenye mzozo huo. Mwanahabari wetu Evans Asiba ameelekea huko Kuresoi na sasa tunaungana naye atupashe zaidi. Asiba, pengine utueleze hali halisi iko vipi huko ulikofika?
Na Mwanahamisi, uliosema ni hakika kwamba hiyo hali ya taharuki limekuwa ikishuhudiwa leo ikiwa siku ya tatu tangu siku ya Jumatatu mwendo wa saa 5 kulingana na wenyeji wa eneo hili. Na hali hii si Nakuru vile ndio, lakini niseme kwamba ni mpakani mwa Nakuru na mpaka wa Narok ambapo kumekuwa na hali hiyo ikiathiri hasa jamii hizo mbili zinazoishi katika eneo la Olposmur ambapo kumekuwa na taharuki hiyo. Lakini tuliko ni katika hospitali ya Kuresoi ambapo wamekuwa wakipokea matibabu wale majeruhi waliokuwa pengine wakiletwa katika hospitali hii na wengine wakipelekwa katika hospitali zilizo na ujuzi zaidi au vifaa zaidi ya kuweza kuwahudumia. Lakini tutakuwa tukizungumza na daktari anayesimamia kituo hiki cha Kuresoi, pengine atuambie hali vipi kufikia sasa, wale ambao wameletwa hapa hali zao vipi, na pia wale ambao wameweza ikibainika kwamba hapo jana mtu mmoja aliweza kufariki kutokana na vita hivi vilivyoanza siku ya Jumatatu. Daktari, tu pengine tu ukianza kwa kujitaja, tuambie hali vipi kufikia sasa, wale ambao wameweza kuletwa katika hospitali hii ni wangapi na hali zao vipi?
Kwa majina naitwa Solomon Bera, mimi ni msimamizi katika hospitali hii ya Olenguruone Sub-County Hospital. Siku ya leo tumepokea majeruhi 6 zaidi. Kati ya hao watano walikuwa na majeraha katika sehemu ya miguu na mikono, na mmoja alikuwa na jeraha katika sehemu ya kifua. Watano walihudumiwa hapa, alafu mmoja ambaye alikuwa na jeraha katika sehemu ya kifua alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru Level 5.
Na pengine hapo jana kulikuwa vipi, hali vipi? Ndio yule aliyefariki alifariki akiwa katika kituo hiki au pengine alikuwa nje, na yule aliyepelekwa katika hospitali ya Tenwek hali yake ilikuwa vipi?
Jana tulipokea majeruhi 8 na mmoja ndiye alipelekwa katika hospitali ya Tenwek. Alikuwa na jeraha katika sehemu ya kifua na alikuwa amepoteza damu sana. Alafu yule aliyeaga aliaga katika sehemu ya vita, ilikuwa juzi, alikuwa amekatwakatwa na mwili wake huko katika mochari yetu ya Olenguruone.
Na kwa jumla pengine mmeweza kuhudumia wangapi wale ambao wameweza kuletwa hapa tangu siku ya Jumatatu vita hivi vilipozuka?
Tangu Jumatatu kwa jumla tumehudumia wagonjwa 17. Yeah.
Wote hali zao vipi?
Hali zao zote ziko nzuri, lakini bado tuna 4 katika ward ambao bado tunawahudumia. Yeah.
Asante sana Mwanahamisi, utaniruhusu tu kwa dakika za kuhesabu niweze kuzungumza pengine na mmoja kwa wale wenyeji wa eneo la Olposmur aweze kutuambia pengine ameweza kutoka upande huko kuja upande wa Nakuru, huku wakileta wale wagonjwa walioumia hapa hivi. Atuambie, ukianza kwa kujitaja jina, tuambie kufikia sasa huko kwenu upande wa Olposmur kumekuwa vipi na pengine unafikia tatizo liko wapi?
Kwa majina naitwa Bwana Kiptergei Mutai. Mimi ni mkaaji wa Olmariko sub location, Olposmoru location. Kwa kweli vita hili ilianza mnamo Jumatatu, ambapo ilianza mwendo wa saa 5 baada ya mtu mmoja kuuawa akiwa malishoni, na vile vile kijana mdogo wa shule kupigwa mshale kwenye guu lake. Na baada ya kubainika kwamba kuna mtu ameuawa, nduru ilianza kupigwa, ambapo Wamasai vile vile walianza kuchoma manyumba. Kwa sasa vita ingalipo, ambapo siku ya leo ndio vita ilikuwa mbaya zaidi, ambapo nyumba karibu 30 na kwenda juu zimechomwa. Na kwa sasa kungali kuna hali ya taharuki, lakini maafisa wa polisi zaidi wamekuja, ingawa kungali kuna vita vile vile. Kwa hivyo tunaomba serikali izidi kukaza kamba ili vita hili izidi kusimamishwa.
Mwanahamisi uliosikia huyo ni mwenyeji wa eneo hilo la Olposimoru akituambia hali ilivyo huko. Pengine tu kijulikane kwamba kwa chini ya miezi miwili, mwezi jana kulikuwa na vita kama hivi kati ya jamii hizo mbili ambapo watu zaidi ya tisa, watu tisa walipoteza maisha yao, zaidi ya wengine 17 wakijeruhiwa, na kufikia sasa ni kwamba watu 17 wameweza kujeruhiwa, mmoja akifariki na pia nyumba zaidi ya 30 kulingana na huyo mwenyeji akituambia kwamba tayari washapata hasara hiyo. Tutaweza tu kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine ni lipi litakalokuwa limejiri, ikizingatiwa kwamba vyombo vya usalama kupitia kwa mratibu eneo hili Bwana George Natembeya wameweza kuongeza idadi ya maafisa wa usalama katika maeneo hayo kanja moja ya kudhibiti na kuleta amani katika maeneo hayo ya Olposimoru pamoja katika kaskazini mwa Narok mpakani mwa Nakuru. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Mwanahamisi, langu jina Evans Asiba.
Naam, asante sana Siba.